Naitwa Dorcas Musia, mtoto wa mwenda zake Jonathan Maundu, na tunawashukuru kwa msaada wenu. Ningependa kusaidiwa na jeneza, mavazi, ni means of transport hadi nyumbani na chakula. Kwa yeyote anahitaji kutusupport, nambari yangu ni 07 17 70 70 07.
Kwa majina naitwa Godfrey Ngei Maundu. Mimi ni brother mdogo wa mwenda zake Jonathan Mwosia Maundu. Natoka maeneo ya Kitui County, Kisasi District, Mosa location. Tunamshukuru Nick yule ambaye alitusaidia kwa kushughulika na bilu ya huko hospitali, na pia huyu mtarajiwa mbunge yule ambaye ametusaidia na Ngido, huyo ambaye ametuahidi atatusaidia na gari ya kubeba maiti, yule ambaye ametuahidi kutusaidia na hasi ya kupeleka mwili nyumbani. Kwa hivyo sasa kumebaki bado gari ya wale ile ambayo itasafirisha marafiki, bado hatujapata sanduku na mahitaji kidogo kidogo ya kufanikisha hayo mazishi. Kwa hivyo kufikia sasa hiyo gari tumeahidiwa, na bado changamoto zile ambazo zimebaki mbele yetu ni vile tunaweza kuenda na marafiki na nguo na sanduku ya mwenda zake. Kwa hivyo yule ambaye anaweza kunisikia nikiwa ninaendelea kuongea na anguswe moyo wake, aone anaona anastahili kutusaidia, pia tunawangoja na tunapatiana hiyo nafasi.
Kwa majina ni Ali Yusuf Maalim, mimi ni mkazi wa Embulbul, jirani ya mwenda zake Jonathan Maundu, na family wana need help, na tunatarajia tutapata usaidizi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. By next week tuweze kumpumzisha jirani yetu ambaye alikuwa mzee wetu. Usaidizi tumepata, tunashukuru kwanza Mr. Nick Karanja lawyer ambaye alitusaidia na bili ya hospitali. Mwili sahi anytime iko release. Tukipata sanduku, nguo na transport ya gari ya kusafirisha marafiki na family, tunaweza kaenda wakati wowote. Sasa tunashukuru Bwana Gido kwa kutupatia gari ya kusafirisha mwili ambaye ni Hash. Amejitolelea, anaongoja anytime, saa yoyote yenye tutampigia tumwambie tuko ready. Tutashukuru sana kama familia ya Maundu, tutafurahia kijana apate masomo, anaweza kaenda kuwe asaidie pia watu wengine kupitia usaidizi yenye atapata kwa watu wa nje.
Labda nikauliza tu usaidizi mkubwa ile ambayo kwamba kwa sasa labda mtakuwa mnahitaji kwa ajili ya kumpumzisha baba yenyu, labda ni usaidizi mgani mkubwa ambaye kwamba kwa sasa first priority ni ipi?
Pia kuna kijana anaingia Form 4 this year, na mzee ndio alikuwa breadwinner wao. Sasa na family hawajiwezi, na pia huo kijana anahitaji masomo yake ili aweze kusaidia dada zake wawili. Pia tunaweza kashukuru kama mbunge anaweza kamlipia mwaka hii yote amalize shule, Na msimamie mahitaji yake ya hii mwaka tu, ni mwaka moja tu amebakisha.